Mtu ambaye hana uchungu na watu wa Morogoro. Tufike mahali Morogoro tuwape watu ambao wako tayari kuwabeba, wapo tayari kuhakikisha wanapambana kwa ajili yao. Nikasema haitoshi Morogoro, changamoto za maji Morogoro, tuna mito zaidi ya 100, lakini maji leo Morogoro ni anasa. Morogoro nenda Lukobe, Kiegea, kule kote Mkundi hakuna maji. Uongo kweli?
Kweli.
Lakini maji haya mnayaona hapa daraja la Shani yanatiririka, yanakwenda Ngerengere, yanaenda huko, yanakwenda Dar es Salaam, yanakwenda baharini. Akili ya kukinga maji kupeleka kwa wananchi hakuna, CCM hawafikirii. Watu wanatumia visima vifupi, maji ya chumvi. Morogoro iliyojaliwa mito, tuseme hapana.
Hapana.
Hapana Morogoro.
Hapana.
Na kwa namna tulivyo na mito mingi Morogoro, tulitakiwa kuwa na neema ambayo tunapata maji, hata bili za maji ndugu zangu zisizidi shilingi 1000 au 2000, kwa sababu tuna maji ya kutosheleza. Lakini hakuna nani aende atusaidie, nani amfunge paka kengele. Ukienda pale kwenye halmashauri, madiwani wote wanaowekwa pale eti ni madiwani naambiwa wa watu wa mfukoni, wamewekwa mfukoni, hawawezi kusema moja wala mbili. Twendeni tukawape madiwani wenye nguvu, madiwani wenye meno ya kuzungumza kwa ajili ya wananchi kwenye kata, sio madiwani watakao kwenda kupiga makofi kuruhusu mtu mmoja afanye maamuzi kwa niaba ya watu wote wa Morogoro.